Mtazamaji, Muki ni wa Makomando ni mmoja wa wasanii ambao wameshiriki leo kwenye mazishi ya ndugu yetu Mbalamwezi. Muki, pole.
Asante sana.
Ukaribu wako na marehemu, hebu tukumbushe ulikuwaje?
Sikuwa na ukaribu naye sana, lakini pia ni mtu ambaye nilikuwa namkubali, pia na yeye nilikuwa napata salamu zake kwa ananikubali kwa talent ambayo ninayo. Sasa nikaona kwa jambo hili kama limemkuta yeye, kama limenikuta mimi, umeelewa? Kwa sababu pia hata umri wetu mimi na yeye upo, yani upo kama size moja hivi fulani. Kwa hiyo sasa lazima niwepo kwenye swala kama hili, lazima nishiriki pia.
Okay. Kifo chake ni cha utata. Kinakupa naye maswali kama watu wengine wanavyojiuliza.
Kinanipa maswali lakini majibu sipati, kwa sababu yeye na Mwenyezi Mungu ndio anayejua na watu waliokuwepo katika kipindi labda matatizo yanamtokea mpaka umauti unamkuta. Mimi sijakuwepo, laiti ningekuwepo nafikiri ningekuwa labda si ingekuwaje. Lakini mimi bado sina jibu zuri. Yes.
Angekuwa hai, ni kitu gani ungemshauri au kumwambia kuhusiana na mziki wake?
Hamna cha zaidi kwamba zaidi ya bidii zaidi na azidi kupambana, pia atulize nini, maanake sasa hivi vijana tunapenda sana kuwahi kuyatangulia maisha. Ma stress nini, mwisho wa siku maisha ndio hivyo, unapata ma stress, unakuwa unaharibikiwa, hata muziki wenyewe ufanyi vile unavyotakiwa sasa, au mashabiki wanavyotaka, unakuwa ni kinyume cha mashabiki. Unaelewa? Kwa sasa labda ningemshauri hivyo, ila kwa sababu tayari hatuko naye, bora ni washauri ambao wao waliobaki, na mimi mwenyewe pia nikiwa ninajishauri, tutulie vijana, tutulie, kwa sababu sisi ndio tunalijenga taifa. Wazee wetu tusiwaache sisi, wao ndio watuache sisi. Yes.
Okay.
Yaani tuachane na tamaa, tuvumilie, tu wavumilivu. Tusiyatangulie maisha, pia tusijifanye tunawapajua sana mbele au tunajua sana.
Okay. Ukiwa na ushauri huo, ina maana kifo cha huyu Mbalamwezi kimekufunza usiwe na tamaa, kinakupa funzo la kwamba usiwe na tamaa ama nini?
No, yani sijajua yeye kimetokea kwenye mazingira gani au mazingira yapi. Ila mambo mengi sana vijana tunajijua. Mimi mwenyewe si kijana. Kwa hiyo naelewa mnachokiongea. Umeelewa? Pia inawezekana pia ikawa ni hivyo. Umeelewa?
Kama
Pia inawezekana labda mtu tu alikuwa anatoka anaenda sehemu, umeelewa? Labda kufuata kitu fulani, kaona kusubiri subira nini, kando kaenda umauti umemkuta. Inawezekana pia. Au alikuwaga na magomvi na watu, umeelewa? Umeelewa? Labda alikuwa na ugomvi na mtu na bifu na mtu, labda ndo mtu kamtarget sasa, hatuwezi jua pia. Umeelewa? Mimi ndo ninachokizungumzia hivyo.
Freddy wa?
Fred yupo, naona na machozi tu kibao yupo huko mwanangu sasa, hata na sidhani hata kuongea yenyewe anaweza. Yupo tu huko.
Sawa basi, mimi niwape pole na.
Asante sana.